Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Television Tumaini, karibu katika kipindi cha Kinubi Changu, kipindi ambacho kinaangazia matumizi ya ala mbalimbali za muziki mtakatifu katika kukoleza ibada, maadhimisho ya misa takatifu, lakini pia sikukuu na sherehe mbalimbali kadiri ya mpangilio wa liturujia ya Kanisa Katoliki. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Television Tumaini. Mtangazaji wako mimi ni Gauden Sierra, lakini nyuma ya kamera yuko Waziri Suka na msimamizi wa kipindi hiki ni Paul Mabuga. Kipindi hiki ni cha kwanza, mtazamaji mpendwa, na kama ambavyo unafahamu kwamba katika kanisa letu Katoliki kuna uongozi wa juu kabisa, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambako idara ya liturujia, na hapa tumempata katibu mtendaji wa idara hiyo Padri Paul Chiwangu, ambaye ndo anazungumza naye na ndiye anatuzindulia kipindi hiki kwa mara ya kwanza, kipindi ambacho tutaendelea kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia uhai kuwa nacho kikituwezesha basi kufahamu matumizi ya ala hizo mbalimbali katika muziki mtakatifu. Baba Chiwangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na kualika katika kipindi hiki na kabla tujaendelea basi tuanze kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. E Mungu Mwenyezi, ulimtuma mwanao atukomboe kwa mateso, kifo na ufufuko. Ukombozi huo unawafikia wanadamu kwa njia ya maadhimisho matakatifu. Tunakuomba ubariki kipindi hiki ambacho nazindua leo ili kiweze kuwafikia watazamaji na kiweze kuwaimarisha katika maisha yao ya kiroho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Naam, mtazamaji mpendwa, karibu sana na moja kwa moja kwanza kwa sababu tunazungumzia ala katika muziki mtakatifu. Pengine ni vizuri tukafahamu muziki mtakatifu ni nini.
Mpenzi mtazamaji, muziki mtakatifu ni muziki ambao unatumika katika maadhimisho matakatifu. Na mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano katika hati ya liturujia ambayo ilikuwa ndio hati ya kwanza katika Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, hati ya kwanza kutolewa, wameweka sura ya 6 kuhusu muziki mtakatifu. Mpenzi mtazamaji, zaidi utasoma pale, lakini kifupi ni kwamba hiyo ni hazina katika kanisa ambayo imetumika tangu katika maandiko matakatifu, Agano la Kale muziki umetumika, na hata katika Agano Jipya kwamba muziki unatumika wakati wa maadhimisho matakatifu. Kwa kuwa muziki huo unatumika katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, ndio unaitwa muziki mtakatifu.
Na labda baba, sasa tuingie ndani kwenye kiini cha kipindi chetu kuhusiana na hizo ala, kwa maana ya ndio maana tumechagua jina la Kinubi Changu, moja ya ala najua ambayo pengine tutapata fursa pia ya kuipatia maelezo. Kuna ala za aina ngapi na pengine ala zipi ambazo zinaruhusiwa kutumika katika liturujia ya Kanisa Katoliki?
Na najua kwamba iko kiulimwengu, lakini tulizungumzia pia kwetu Tanzania, ukilenga utamaduni wetu, ala zipi?
Asante ndugu mtangazaji. Ala zinazotumika katika maadhimisho ya kiliturujia katika Baraza la Maaskofu Katoliki kwa msingi ni zile ambazo zinasemwa katika vitabu vya liturujia, na hasa tukitegemea Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano. Kwanza ni organ au pengine tunaita kinanda. Hii ni ala ya kihistoria na mababa wa mtaguso wanasema ala hiyo iendelee kuheshimika kwa sababu imetumika miaka mingi, karne na karne katika kanisa. Lakini kwetu Tanzania tunatumia pia ngoma, tunatumia pia kayamba, tunatumia pia baragumu na hata tarumbeta, na pia tunatumia pia filimbi. Wengine wanatumia pia gitaa. Hizo ni ala muhimu ambazo zinatumika katika maadhimisho ya kiliturujia hapa Tanzania.
Kuna ala ambazo zinaonekana kama vile matumizi yake zaidi ni kwenye muziki wa dansi. Kwa mfano gitaa, lakini zipo na nyingine, kuna ngoma fulani hivi wanaita drums, na mchanganyiko kama visahani hivi vinapiga piga makelele vile. Kuna mahali pengine utakuta wanatumia, lakini kuna mahali pengi ukuti hivyo. Pengine hili baba limekaaje?
Ala kama hizo inategemea kwamba ala zinazotumika katika maadhimisho ya kiliturujia ziwe zinatumika kanisani tu, sio zile zinazotumika nje kwenye muziki wa dansi au kwenye muziki mwingine wa ngoma za kiutamaduni. Hapana. Kama ni ngoma, kama ni gitaa, basi ziwe zimewekwa, ziwe zimebarikiwa kwa ajili ya maadhimisho hayo matakatifu. Lakini gitaa zinaruhusiwa pia kutumika, na hata kwa mfano wenzetu kule Zaire wanatumia pia gitaa katika maadhimisho ya kiliturujia, lakini kwetu hapa Tanzania inatumika mara chache. Lakini kama zikitumika, basi iwe kwa ajili ya maadhimisho matakatifu peke yake.
Vipi tarumbeta? Maana naona kuna wengine tuna nyimbo ambazo zimerekodiwa na inasikika tarumbeta pia.
Tarumbeta pia inaruhusiwa kutumika katika muziki mtakatifu, na tarumbeta inatajwa pia katika maandiko matakatifu. Lakini utumiaji wa vyombo hivi, ala hizo, katika maadhimisho ya kiliturujia inatakiwa uwe wa taratibu, usifunike maneno ambayo yanaimbwa, na sio daima kutumia ala hizi zote kwa pamoja. Ni ufundi wa kuweka au wa kutumia ala wakati fulani na wakati mwingine haitakiwi zitumike.
Katika liturujia kama ambavyo umeeleza kwamba tunaweza kutumia ala hizo baba, na nataka kufahamu na pengine mtazamaji wetu pia angeweza naye kupenda kujua kuna umuhimu wowote wa kutumia ala?
Ni kweli Tunaweza tukaimba kwa sauti zetu bila kutumia ala, lakini mababa wa Mtaguso wa Pili wa Vatikano katika sura ile ya 6 ya hati ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano wanasema wazi kwamba mziki mtakatifu ukikolezwa na ala unakuwa na hadhi ya pekee, unaleta utamu wa pekee katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mziki unaochezwa na ala ni fahari, wanasema ni fahari kubwa ambayo tunamtolea Mwenyezi Mungu. Mziki mtakatifu ukichezwa na ala vizuri, mababa wa Mtaguso wanasema unainua roho za waamini wakati wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivi katika maadhimisho kama sherehe, kwa kweli ni vizuri kutumia ala hizi za muziki ili kuongeza uzito na kuongeza hadhi katika kuimba kwetu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ni wakati gani hasa ambao ni wa kufaa katika liturujia ya misa takatifu ala hizi zinatumika kwa maana ya adhimisho la Ekaristi?
Ni swali zuri. Kwa mfano tumezungumza juu ya tarumbeta au baragumu. Tarumbeta ni vizuri kutumika wakati wa maandamano. Kama tunaandamana kutoka labda mahali mapadri makuhani walipovalia mavazi ya misa kuelekea altareni, kama maandamano hayo yanachukua kitambo kidogo, pale tarumbeta, baragumu zinaweza kutumika. Pengine kinanda kinakuwa mbali kidogo. Lakini wakati wa maadhimisho lazima wale wanaotumia ala waweze kuwa na kiasi. Na hati ya Mtaguso inasema wazi kwamba maneno katika kuimba, katika kucheza, kutumia ala, maneno yanayo imbwa tuseme labda na waamini yasikike. Yaani mpiga kinanda asijisahau na kupiga kinanda kwa nguvu hivi kwamba anafunika maneno ya wanakwaya ambao wanaimba mashairi. Mashairi hayo yanayoimbwa na kwaya lazima maneno yasikike, ujumbe usikike. Na hivi tunawaambia mara nyingi wanaopiga muziki, wanaopiga kinanda, wakati wa kuimba mashairi wapige kwa sauti ndogo ili maneno yanayoimbwa na wanakwaya yasikike, ujumbe usikike.
Na pengine baba, unaweza kusaidia kuainisha walau kwa kiasi maadhimisho ambayo yanaruhusiwa kutumika ala za muziki na yale ambayo inawezekana hayastahili kutumia ala za muziki. Lakini pia yawezekana labda kuna vipindi vya kanisa ambavyo huenda hizi ala hazitakiwi kutumika na vipindi ambavyo ala zinatumika.
Ni kweli, ni kweli, ni jambo swala tena muhimu hilo. Kwa kawaida, kijumla, katika sherehe mbalimbali, sherehe katika kanisa, Noeli, Pasaka, sherehe hizo kubwa kubwa, kwa kawaida ala zinahimizwa zitumike, lakini kama nilivyosema, zisiwe zinafunika maneno yale tunayoyaimba, ule wasikike.
Waimbaji wasikike. Naam.
Na siku za Dominika za mwaka nazo pia zina hadhi ya Pasaka ndogo. Kila Dominika ni kama Pasaka ndogo tunapoadhimisha kufufuka kwa Bwana.
Ala zinatumika katika kipindi cha kanisa. Kipindi cha Kwaresima ni kipindi maalum sana, na hapo pengine wanakwaya hawatuelewi, lakini kanuni ni hiyo kwamba wakati wa Kwaresima kwa ala kama organ inatumika tu ikibidi, isitumike kana kwamba hii ni kawaida. Inatumika ikibidi kuwasaidia wanakwaya waweze kushika toni ile, wasitelemke. Mpiga kinanda wakati wa Kwaresima apige kwa sauti ndogo kuwasaidia wanakwaya katika kuimba kwao. Lakini kama wanakwaya wanaweza kuimba bila kinanda, hapa ina waimbe bila kinanda.
Pengine kwenye hilo labda kwa msisitizo, kwa kusaidia zaidi, kwa sasa inaonekana pia hata ukifuatilia kwenye vipindi vyetu vya redio, ukifuatilia kwenye vipindi vya televisheni, kwenye utaratibu wa nyimbo, hata kipindi hicho cha Kwaresima baba, utakuta kuna kwaya zimerekodi kinanda, lakini pia na mdundo wa ngoma.
Ndio, ndio, ndio,
Wimbo unaimbwa unajua wa Kwaresima kabisa, lakini na mdundo wa ngoma. Pengine katika hili kwa msisitizo, ili tuweze kurekebisha na turudi kwenye utaratibu wa mababa wa kanisa wanavyotaka liturujia ifuatwe, neno lako.
ndio. Wale wanaofanya recording za nyimbo za Kwaresima, kwa kweli tungewashauri wafanye recording bila kutumia ala hizo, na kama wanatumia wazingatie kanuni hiyo ya kiliturujia ambayo inasemwa ipigwe kwa sauti ndogo na kuwasaidia tu wale wanaoanzisha yale mashairi wasiweze kushuka katika tuni yao.
Naam, mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Kinubi Changu Television Tumaini, tunapoendelea na kipindi hiki basi wakati huu na kualika walau upate kuona na kutazama moja ya ala, na tukianza na ala muhimu sana ambayo inatumika mahali pengi, organ, wanaita kinanda pia kwetu Tanzania. Kwa tuone namna kinanda kinavyopigwa katika maadhimisho ya liturujia ya Kanisa Katoliki. Naam, mtazamaji mpendwa, kama ambavyo nilitangulia kukueleza kabla ya kutazama sehemu hiyo, jinsi ambavyo ala za muziki mtakatifu zinavyotumika, na hapo umetazama namna ambavyo kinanda kinaweza kutumika katika kuwafanya waimbaji wakaimba kwa ustadi na kumtukuza Mungu vizuri na sauti zao kusikika, lakini wakati huo huo pia ala ikisindikiza kwa utaratibu ambao liturujia ya kanisa inataka. Na baada ya sehemu hiyo ya ambayo tumeweza kuona walau moja wapo ya ala muhimu katika muziki mtakatifu, pengine baba, kabla sijaelekea kwenye kujua nini ushauri wako na maoni yako kwa wale ambao wanashiriki kwenye kupiga ala au kutunga nyimbo na ambazo pia tutatumia ala za kuweza kukoleza. Kuna utaratibu wa jinsi ya kucheza ala katika liturujia ili nalo pia
Ndio.
labda pengine ufafanuzi wa hilo.
Taratibu wa kucheza ala katika liturujia upo kama tulivyosema kwamba kuna ufundi. Mpiga ala kwa mfano anaanzisha wimbo, Pale anaanzisha wimbo ili waimbaji na wote wajue tutaimba wimbo gani. Lakini wimbo ukishajulikana, asicheze muda yeye mrefu kana kwamba anataka kujionyesha. Wimbo tunaotaka kuimba ukishajulikana, basi atoe nafasi wimbo huu uanze.
Kwa maana hiyo kifupi tu kwamba akishatoa ile tone watu wanajua kabisa kwamba huu ni wimbo fulani.
Afanye kifupi, ndio tunaanza.
Kifupi alafu wanaanza.
Na kama nilivyosema, tunapoanza yeye mpiga kinanda anatakiwa apunguze ule ukubwa wa kusikika kwake.
Sauti ya ala ile.
Tusikie ujumbe tunaoimba. Na hapo ningesema pia kwamba kwaya watamke vizuri maneno yasikike. Shida ya kwaya sasa hivi, kwaya zetu nyingi wanaimba kama vile sauti inatoka hapa kooni. Ndio.
Kwamba tumeona wakati mwingine unakuta labda niseme nitoe mfano, labda tunaimba wimbo labda hii ni Ekaristi aliyotuachia, unamkuta mpiga kinanda labda baada ya kupiga kuanzisha kwa mtindo huo anaanza na mbombo mbombo fulani, ingawa wenyewe wanaelewana, unakuta kumbe wanakwaya na kwa master na waimbaji wanaelewa kwamba wimbo tunaotaka kuimba ni fulani, lakini sisi waumini kujua moja kwa moja kwamba hicho kinachopigwa pale ni wimbo gani, tunaweza mpaka tusikie unapoimbwa ndo tunajua kumbe walikuwa wanamaanisha wimbo huu.
Ndio. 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 Ndio.
Hii pengine labda Father tusaidie, maana hivyo vipo vinafanyika.
Ndio sasa kwaya ni chombo muhimu sana katika kanisa kinachoongoza kuimba, kinachokoleza uimbaji, lakini kwaya wajue hawaimbi peke yao. Kwaya wanaongoza, lakini lazima kanisa zima nalo lishiriki kuimba. Na hilo nalo ni mababa wa Mtaguso wanatuhimiza katika ibara ile ya 28 na ibara ya 30 katika hati ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Kwa hiyo katika kucheza organ au kinanda, mpiga kinanda ajue kwamba anawapigia sio tu wanakwaya, anatupigia sisi sote. Na wimbo kama uliosema sio wimbo wa kuimba kwaya peke yao, ni wimbo wa kuimba waamini wote.
Ndio, ndio, ndio.
Na katika hilo watu lazima tukubali kusahihishwa.
Ndio.
Mimi kama kuhani nimekosea mahali, lazima nikubali kusahihishwa. Wanakwaya nao wanapoelekezwa namna ya kuimba na uongozi wa kanisa, lazima wajitahidi kuelekezwa na kuimba kadiri ya mwongozo. Maadhimisho ya kiliturujia sio kama show kwenye sherehe yoyote ile. Ni maadhimisho ambayo wote wanaitakiwa kuyashiriki. Na hilo ndilo jambo mkubwa lililofanya Mtaguso wa Pili urekebishe mambo mengi katika liturujia. Lugha zamani ilikuwa inatumika Kilatini, sasa ni lugha ya taifa. Zamani ilikuwa inatumika kuhani anawaonyesha watu mgongo, sasa anawaonyesha uso. Ni kwamba wote jumuiya nzima tunasali na kumwabudu Mungu kwa pamoja.
Nashiriki pamoja, ndio.
Ndio, ndio.
Sasa pengine labda kuna ushauri wote, maoni kuhusiana na utaratibu ambao unaweza ukasaidia ili hawa sasa wajue kwamba kuna muunganiko katika hilo adhimisho. Manake si wao peke yao, si mpiga kinanda peke yake, si kwaya master au kwaya peke yao, ni jumuiya ya waamini ambao wanasali kumuomba Mungu, kumsifu, kumshukuru, kumtukuza kwa pamoja na hizo ala. Pengine hawa wanapokuwa wanafanya maandalizi yao, pengine hatua zipi ambazo wanaweza kuzifuata ili kuona kwamba kila kitu kinakwenda sawa?
Ndio, wanakwaya tunawapongeza sana. Wanatumia muda mrefu kujifunza nyimbo.
Hasa mpya, ngeni na kadhalika. Lakini katika kuandaa liturujia, hapo wanahitaji sana kuwasiliana na paroko au yule atakayeadhimisha Ekaristi kwa nafasi ile, paroko msaidizi, ili waweze kupanga pamoja. Tutaimba wimbo huu kwa nafasi hii, tutaimba kirie hiyo, tutaimba utukufu kwa Mungu hiyo na kadhalika. Na paroko kadiri ya utaratibu ataweza kupanga nao vizuri na kukubaliana nao nyimbo zitakazoimbwa katika adhimisho fulani. Hiyo ni muhimu sana, jambo ambalo pengine hata sisi makuhani baadhi yetu hatujali, tunawaachia wanakwaya peke yao, halafu unafika wakati wa maadhimisho unaona labda wimbo mrefu sana na nini, pengine wanakosea. Kumbe mambo haya yangeweza kusahihishwa katika kuandaa liturujia pamoja.
Katika hili baba, inaonekana pia kuna baadhi ya mapadri wanafurahia pengine pale ambapo ala zinapigwa ni mbwembwe mbwembwe, labda kuna nafasi ya padri kushauri hata namna ambavyo ala zinaweza kupigwa yani.
Hilo ni jukumu letu sisi makuhani, na katika mtaguso inasema wazi maparoko au tuseme mapadri, wachungaji, wao wanatumia wachungaji, wanapaswa kuwaelekeza waamini hata na wanakwaya kuhusu mambo haya ya kiliturujia. So, kuhusu kupanga kama unavyosema, ni vizuri kuhani apange pamoja na wanakwaya wake, asiwaachie wanakwaya peke yao. Hilo ni jambo muhimu sana. Liturujia inahitaji maandalizi ya pamoja, sio tu huyu anaandaa peke yake, huyu anaandaa peke yake. Pamoja inatakiwa kuwa na
Kwa hiyo kuna wakati lazima wakutane pamoja kwamba tumeandaa hiki baba, kama padre anaridhika sawa, mpige kinanda, pengine unatarajia utafanyaje kazi yako?
ni vizuri. Ndio. Na mpiga kinanda ndio paroko anaweza kumwangalisha mpiga kinanda. Dominiki iliyopita ulipiga kirefu mno, jaribu kupunguza, au wapiga ngoma,
Ya punguza, au ilikuwa na sauti ya juu kuliko waimbaji.
au wapiga ngoma.
Ndio.
Baraza la Maaskofu sisi tunatumia ngoma za asili moja kwa moja, na mara kwa mara ninakutana nao wapiga ngoma na kwaya na kuwaelekeza mambo kama haya. Ndio hivi inavyotakiwa.
Nakushukuru sana baba.
Asante.
Naam, mtazamaji mpendwa, ni tamati ya kipindi cha Kinubi Changu kwa siku hii ya leo, kipindi chetu cha kwanza ambacho kama ambavyo nilikuambia mwanzoni kwamba aliyekizindua ni katibu mtendaji idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padri Paul Chiwangu, ambaye umemsikia akielezea akifafanua namna ambavyo tunaweza tukautumia muziki mtakatifu, lakini basi hizo ala ambazo tunazizungumza katika kipindi hiki cha Kinubi Changu, jinsi ambavyo zinaweza zikatumika vizuri katika kukoleza ibada na maadhimisho mbalimbali ya kanisa na kuwezesha basi waamini kumsifu, kumtukuza, kumshangilia, lakini kumuomba Mungu, kwa sababu wakati mwingine tunatakiwa tuwe katika ibada zaidi, tuwe na utulivu zaidi. Kwa hiyo hata ala zinapopigwa maana yake zifuate utaratibu wa liturujia Katoliki. Nasema asante kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Nikishukuru sana Padre Paul Chiwangu, lakini nakushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umechagua kutazama kipindi hiki cha Kinubi Changu kupitia hapa Television Tumaini. Nikimshukuru sana msimamizi wa kipindi hiki Paul Mabuga, lakini cameraman wangu Waziri Suka. Mimi ni Gauden Sierra, tukutane tena mara nyingine wakati mwingine. Tumsifu Yesu Kristo.
Nitakushukuru Kati ya mataifa, Bwana, nitakutamka uaminifu wako mbinguni na duniani.
Shukuruni Mungu wenu.